Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako, mpango wa kukustawisha, mpango wa kukuongeza, mpango wa kuhakikisha unakuwa katika kila kazi iliyo njema. Yeye anakupenda, anajivunia kuhusu mafanikio yako, na ndiyo maana kila siku yeye hukufundisha neno lake makusudi upate kujua ni nini ulio wajibu wako na hivyo uweze kudai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakaribisha katika kipindi hiki cha maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote. Huu ni waraka ambao Paulo anaandika kwa kanisa lililopo Korinto, na waraka huu unafanya kazi pia kwetu kama watu waliookoka. Paulo anaandika, anasema kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika. Jambo la kwanza ambalo nataka uligundue ni kwamba hii neno haliongelei kuhusu jambo litakalofanyika, yani katika wakati ujao. La, badala yake linaongelea jambo ambalo limekwisha kufanyika au lipo katika hali iliyopita endelevu. Mlitajirika. Tena anasema sio kutajirika tu katika jambo moja, bali mmetajirika kwa kila jambo katika yeye. Ina maana mimi na wewe maadam tumemwamini Yesu, basi kuna utajiri fulani ambao tumekabidhiwa. Tuangalie utajiri huo ni nini. Neno linaendelea kusema katika maneno yote na maarifa yote. Hii inatupa picha ya kwamba kumbe kwa sababu tumemwamini Yesu, yani kwa sababu wewe na mimi tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hivyo tumekuwa wana wa Mungu. Na matokeo ya kuwa wana wa Mungu ni kwamba tayari Mungu amewekeza ndani yangu na ndani yako hekima ya kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi na pia uwezo wa kuweza kuongea maneno yanayotupatia ushindi katika maisha ya kila siku. Mtu wa Mungu, Mungu anatufahamisha kupitia neno lake ya kwamba ndani yako kuna hekima yake, ndani yako kuna uwezo wa kuongea maneno ya busara, kuongea maneno ambayo yatajenga hatima inayokuja. Unajua, muda mwingine inashangaza kukutana na watu waliomwamini Yesu, lakini maneno yao yamejaa kushindwa, maneno yao yamejawa hali ya kutoendelea, wamekata tamaa. Unaongea na mtu ambaye yupo katika changamoto, alafu anaanza kukuambia kwamba labda hayo ni mapenzi ya Mungu nipitie shida, labda Mungu ameruhusu changamoto kama hizi ili nikutane na mambo mabaya haya yanifunze jambo fulani. Mimi nataka nikufahamishe ya kwamba hayo ni maneno ya watu ambao hawajui neno la Mungu. Mimi sijawahi kuona mzazi ambaye atataka kumfundisha mwanaye kwa kuruhusu mwanaye apitie jambo baya ili mwanaye ajifunze tabia nzuri. Kila mzazi anapotaka kumfundisha mwanaye tabia nzuri, atahakikisha anamfundisha katika namna nzuri. Hakuna mzazi ambaye atasema kwa sababu mwanangu amedokoa shilingi 500 ndani, basi nitakata kidole kimoja ili ajifunze. Hakuna mzazi anayefanya kitu kama hicho. Sasa kama sisi wanadamu hatuwezi kufanya kitu kama hiko, je, Baba yetu wa mbinguni anaweza kweli kufanya jambo baya namna hiyo? Jibu ni hawezi. Yeye ni Mungu mwema, Mungu anayekupenda, Mungu anayenipenda, Mungu anayetuwazia mawazo mazuri. Na ndio maana kwa kuangalia maisha ya duniani akajua kana kama tutakutana na changamoto mbalimbali. Sasa ili tuweze kuishi maisha ya ushindi kama wana wa Mungu, basi baada ya kuokoka ameweka ndani yako hekima. Hiyo hekima ipo ndani yako kwa ajili ya kukusaidia kufanya maamuzi sahihi, kwa ajili ya kukusaidia kuongea maneno ambayo yatakujenga zaidi. Lakini hiyo hekima ili ifanye kazi ndani yako ni lazima ichochewe, lazima iruhusiwe. Na ndio maana tunakushauri, tunakuhimiza, soma neno la Mungu kila siku na hakikisha unapata muda wa kuomba, kwa sababu kwa kusoma neno la Mungu unajua haki yako, unajua ni hekima namna gani ulionayo. Lakini kwa kuomba unaichochea ile hekima na sasa itaanza kufanya kazi ndani yako. Shujaa wa Bwana, hili ndilo neno la Bwana kwako siku ya leo. Weka juhudi katika kusoma neno, weka juhudi katika maombi, na uone hekima iliyopo ndani yako ikianza kuangaza na kutoa majibu ya kila changamoto.